Hii ni Khairati Show. Unasikiliza Khairati Show.
Kwa wewe ambaye tunachangia imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu upande wa Adam, uhali gani, habari gani? Karibu ndani ya kipindi chako kipya kabisa ndani ya channel yako inakwenda kwa jina la Khairati Show kutoka kwenye KhayratTV, na hivi sasa tuwafahamika kama Khairati Show. Kwa nini Khairati Show? Kwa sababu kutakuwepo vipindi tofauti ambavyo vitakuwa vikilenga jamii na vikiangazia masuala tofauti. Ndani ya kipindi chetu cha leo tumeweza kuweza kumkaribisha shekhe wetu ambaye ni ustadhi pia kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania, aweze kutuelimisha katika mada ambayo tuko nayo hapa mezani inayozungumzia sheria hubadilika kulingana na wakati. Mada hii inaweza kuwa ni ngeni, lakini pia kutakuwepo na ufahamu mkubwa sana kama ukichukua muda wako mzuri na kuweza kufahamu yale ambayo ustadhi wetu au shekhe wetu ataweza kuyazungumza. Na kuomba uweze kuwa makini na uweze kutulia kupata kuelimika zaidi, kwa sababu mada hii inahitaji upeo mkubwa. Katika mada hii ambayo inazungumzia je, sheria yaweza kubadilika kulingana na nyakati, kuna mifano mingi ambayo tunaweza kuanza. Sheria ya kufunga swaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii ni sheria ambayo ni lazima, ni wajib, lazima ufunge. Lakini unapokuwa safari, sheria imebadilika, unaruhusiwa kula. Huu ni mfano mdogo ambao nautoa mimi, lakini pia shekhe wetu yuko na mifano mingine ambayo inaweza kukupa mwangaza fulani hivyo kuweza kuifahamu au kuweza kuelewa tunataka kuelekea wapi au malengo yetu haswa ni yapi, ili uweze kuelimika kiufasaha. Kwa hiyo huu ni mfano tu mmoja ambao nimeweza kupa, lakini pia ngoja nimwachie shekhe aweze kutambaa katika uwanja huu.
Niliposema kanuni fatwa hubadilika kwa mabadiliko ya nyakati, ni kwamba kumbe kuna wakati inaweza ikatolewa fatwa fulani, halafu wakati mwingine jambo lile lile lililotolewa fatwa mwanzo inayosema vile, lakini ukaja ukafika wakati mwingine jambo hilo hilo likatolewa fatwa nyingine. Kwa sababu ya nini? Ya tofauti ya nyakati. Kwa mfano, tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukianzia kwake, kuna wakati alikataza kutembelea makaburi wote, akakataza wote, wanaume na wanawake, lakini baadaye akaruhusu. Kwa hiyo tofauti za nyakati zilibadilisha fatwa.
Unasikiliza Khairati Show.
Mifano iko mingi sana. Pia fatwa zinabadilika kulingana na mabadiliko ya maeneo. Yaani inaweza ikatolewa fatwa leo Saudi Arabia ikaharamisha jambo, lakini fatwa hiyo hiyo Afrika au Ulaya, jambo hilo hilo kwa Ulaya likahalalishwa au kwa Afrika likahalalishwa.
Unasikiliza Khairati Show.
Nitatoa mfano. Kuna mashekhe wa Saudi Arabia wanaharamisha mwanamke kufundishwa na mwanaume. Mashekhe wanapokuwa wanaghafilika na hii kanuni, wanapokuta fatwa ile katika vitabu, watalazimisha fatwa ile waifanyie kazi Ulaya, waifanyie kazi Amerika, waifanyie kazi Afrika na duniani kote, kwamba haramu mwanamke kufundishwa na mwanaume.
Ninavyofahamu mimi, kama kumbukumbu yangu ipo sahihi, mama yetu Bi Aisha radhiallahu anha aliweza kufundisha baadhi ya maswahaba. Sasa sijui hii sheria imekaa vipi haswa, ukilinganisha wanawake wengi ni wachache wa elimu ya dini, na sababu hii inapelekea masala yao mengi yamekuwa yakisikilizwa au yakipokewa na wanaume, na hii inaleta chachu au tija kubwa na shauku kwa wanawake kutaka kujifunza dini yao tukufu. Sasa hii sheria ya kusema kwamba mwanamke hastahiki kufundishwa na mwanaume kidogo itakuwa kama vile haijasimama sawa. Kwa upande wangu mimi sijui kama nipo sahihi, lakini pia ninaweza kurekebishwa.
Basi hiyo ipo sana huku Tanzania, huku tumeletewa hiyo fatwa, mtu ameisoma kwenye kitabu. Unajua wale mashekhe wa Saudi Arabia wanapoongea maneno yao yanawekwa kwenye maandishi, yakiwekwa kwenye maandishi vile vitabu baadaye vinasambazwa, vinafika Afrika, vinafika Ulaya, Amerika na duniani sehemu zingine. Sasa mashekhe ambao wanakuwa hawachungi hizi kanuni, wanakuwa wanaghafilika nazo, wakikuta ile fatwa basi anapanda nayo kwenye mimbari msikitini anaizungumza.
Unasikiliza Khairati Show.
Mimi nilishasikia kwa masikio yangu haya watu wanaoshika hizi fatwa wanawatukana mpaka maskini wale waalimu wanaofundisha wanawake, wanafikia wanasema, ukiona janaume lafundisha wanawake hilo ni jitu la matamanio. Yani wanazungumza lugha za kejeli sana, umeona. Lakini kitaalamu haipo hivyo. Ile fatwa itaheshimiwa, lakini kwa mazingira yake. Wale masheikh wa Saudi Arabia wanaposema hivyo, wao wamekwisha jipanga huko kwao, walishajipanga. Walimu wa kike wapo wa kutosha, walimu wa kiume wapo wa kutosha, mashule ya kike tupu yapo, yani walishajipanga. Sisi huku Afrika hiyo kitu haipo, hakuna walimu wa kike waliosoma wanaoweza kufundisha wanawake, hakuna, wachache sana. Kwa hiyo yani bado pana haja wanaume wakawafundisha wanawake dini yao. Kwa hiyo huu ni mfano mwingine wa mabadiliko ya fatwa kutokana na mabadiliko ya watu. Lakini kuna mabadiliko ya fatwa kutokana na mabadiliko ya mila za watu. Kuna kitu kinaweza kuwa kimezoeleka katika mila fulani kwamba ni aibu, lakini mila nyingine kitu kile kwao sio aibu. Nitakupa mfano. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu kuoa mtoto wa baba mdogo, wa mama mkubwa na mfano kama. Lakini kuna baadhi ya makabila mila zao, mtoto wa baba mdogo, mtoto wa mama mkubwa anazingatiwa kama dada, yani haramu. Yani kwa ufupi wao wamejiharamishia kumuoa kwa mila yao kwamba sisi hatugusi, yani mke wa dada au dada wa mke wangu siwezi kumuoa.
Unasikiliza KhayratTV Show.
Katika hili nilivyopokea mimi, sijui kama nipo sahihi au sipo sahihi, kwa sababu bado naokoteza elimu ya hapa na pale, ikiwa bado ni mwanafunzi naweza kusema hivyo. Mathalan, tutolee mfano, mkeo yupo na dada yake au yupo na mdogo wake, umevutiwa naye, na sheria haikuruhusu kumwoa, ili hali tayari umeshamuoa mkubwa mtu. Sijui kama nipo sahihi, naomba nirekebishe katika hili, lakini pia nakupa fursa wewe msikilizaji, hebu tuweze kuelimishana hapo katika comment.
Sasa huwezi ukaenda katika hiyo mila ukazungumza hilo jambo kinaga ubaga kuwataka wahalalishe. Wao wanapozuia, kwa sababu kuna andiko Mwenyezi Mungu kalazimisha kwamba waoeni watoto wa ami zenu, wa baba zenu wakubwa au baba zenu wadogo. Mungu hajaamrisha, ina maana kakuachia wewe. Umeona, ukitaka oa huyo, ukitaka oa mwingine. Sasa siku zote jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuachia wewe uchague, hilo jambo unalipeleka kwenye mila. Kabila fulani kama wana mila yao kwamba sisi hatumgusi huyu, usije ukaenda kuwakemea kwa sababu hujaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kweli karuhusu, lakini hajaamrisha. Unajua kuna tofauti, watu wasichanganye. Naomba watu wanielewe vizuri. Allah akiamrisha kitu au mtume wake sallallahu alaihi wasallam kaamrisha, hicho hakina khiari, utafata kama ilivyoamrishwa. Lakini kama ameruhusu tu, yani kakupa khiari uchague wewe, hapa mila ina haki ya kuingia. Kwa mfano sasa ukasema wewe labda ukawa kabila mathalan, labda tuchukulie Wasukuma mfano. Wasukuma wao mila yao mtoto wa baba mdogo baba mkubwa huwezi kumuoa, wakakukatalia. Mmependana na mtoto wa babako mdogo babako mkubwa, familia ikakataa, akasema haiwezekani, utamuoaje ndugu yako bwana, haiwezekani. Hapa haina haja utafute shekhe awape mawaidha, nyinyi mfosi, mwashinikizo wazazi, hii haina haja. Wameshakataa, heshimuni mila za watu.
Unasikiliza KhayratTV Show.
Kuna kanuni nyingine inatuambia mila au desturi za watu huwa zinafanywa kuwa ni zenye kuhukumu, yaani jambo ambalo Qur'an haija command, hadithi hazija command, ila mmeambiwa mlifanye. Dini imeiachia mila. Bwana, nyinyi wana mila mnasemaje kuhusu ili, mtafanyaje? Sisi hatutaki kufanya. Upo maeneo ya mila ile, utaheshimu ile mila. Upo mila nyingine wanaruhusu mila ile, utawaruhusu. Hata kama fatwa utaulizwa kwenye mila nyingine utasema mnaruhusiwa, mila nyingine utasema hamruhusiwi. Mfano mwingine katika mahari, tumeambiwa tuwape wanawake mahari sisi wanaume, umeona, lakini hatujatajiwa kiwango. Sasa hii tumeachiwa sisi wenyewe kwamba mtaoana kwa kiwango gani au kwa kitu gani cha mahari. Sasa kwa kuwa tumeachiwa sisi wenyewe, sisi itabidi turudi kutazama mila zetu. Kwa watu ambao mila yao mahari ni ng'ombe, utatoa ng'ombe. Kwa watu ambao mila yao mahari ni milioni 10 za Kitanzania, utatoa milioni 10 za Kitanzania. Kwa watu ambao mahari yao sijui milioni 1, utatoa milioni 1. Yaani hamna ile hoja ya kusema mahari mnafanya kubwa sana bwana, hamna baraka kwenye ndoa sijui nini. Hakuna hii kitu. Mwenyezi Mungu kisha sema ndani ya Qur'an katika surati Nisa kwamba Wanawake mnawafanyia vitu ambavyo sivyo, na ili hali mmewapa mapesa kibao. Wa ataitum ihdahunna qintara, mmewapa qintar. Qintar yani fungu kubwa sana la mali. Na Omar kipindi chake radhiallahu anhu alitaka kupunguza mahari. Kuna mwanamke akanyosha mkono akamuuliza, akamwambia, ewe amiri wa waumini, wewe unataka mahari zipunguzwe, hukumbuki Mwenyezi Mungu kasema ndani ya Qur'ani, na mkawapa wanawake mahari iliyokuwa kubwa? Kwa maana yake Mwenyezi Mungu ameruhusu. Omar alivyotajiwa hii aya, kumbe alikuwa ameghafilika nayo. Pale pale Omar akamshukuru Mwenyezi Mungu na akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejalia katika umma huu kuna watu wanajua kuliko Omar, kimkusudia yule mwanamke, kumkumbusha swala la mahari. Kwa Omar akaacha kupunguza mahari. Kumbuka Omar alikuwa ni khalifa, kiongozi ambaye anaweza akatoa amri kitu kikafuata, lakini aliheshimu alivyoambiwa. Kwa hiyo swala la mahari litarudi kwenye mila za watu.
Unasikiliza KhayratTV Show.
Kwa mfano, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa akiniambia, aliishi Saudia, yeye aliniambia yeye alikuja akawa Tanzania, akawa mwanamke yaka anasema gharama ndogo, lakini mimi alivyonitajia hiyo gharama bado sisi wa Tanzania tunaona kubwa, ila yeye akasema da, hapa nyinyi rahisi, zilikuwa milioni kadhaa. Akasema nyinyi rahisi. Mimi nikamwambia hiyo rahisi, sisi kwetu bado nyingi hiyo, umeona? Akasema Saudia kuoa kazi sana. Anasema Saudia, mahari ya Saudia, mahari tu, ache gharama zingine za kuendesha shughuli, mahari tu, akasema inaweza ikawa milioni 100 na kitu za Kitanzania. Umeona, ina maana ni dola kuanzia dola 50,000 kupanda juu. Lakini akasema ina changamoto, wakioa ngumu sana kuacha, kwa sababu ajua nikiacha nitafute tena dola 50,000 tena ya kuoa mwanamke mwingine, inakuwa kazi. Almuhimu, huwezi kuwashangaa, usiwalaumu, usiwakemee, ni mila zao, utaratibu wao waliojiwekea. Kwa hiyo fatwa ya mahari nayo utaibadilisha mtu kulingana na mabadiliko ya maeneo, mabadiliko ya mila za watu. Hili mimi nimelipendelea niliseme au nilitoe darsa hili kwa sababu maduati wengi sana wanaleta vurugu katika safu ya dawa. Hata kwenda sehemu atawakuta watu wana desturi zao, ataanza kushambulia. Atakuta watu mazingira tofauti na sehemu zingine.
Unasikiliza KhayratTV Show.
Kwa mfano, kuna mtu bwana, hii kujifanya anashika sunna, alivunja ndoa yake hapa hapa Dar es Salaam. Mwanzo alikuwa ni Muislamu wa kawaida ambao wanajulikana wa kawaida, baadaye akaingia katika mikono ya kufundishwa dini na watu ambao wanajazba. Kwa hiyo katika yale aliyofundishwa, mojawapo alifundishwa kwamba ni haramu mwanamke kuonekana uso, ni haramu mwanamke kuongea na mwanaume. Na yule bwana anaishi nyumba hizi za uswahilini za changanyikeni, mnapanga chumba kimoja. Basi akawa anataka ambadilishe mke wake mara moja, akamwambia sitaki uwe unatoka nje uso wazi. Kwa hiyo mwanamke anaosha vyombo, unajua nyumba za uswahilini mtaosha vyombo tu pale uani, jirani yako kapita, huyu karudi, na majirani mchanganyiko wanaume na wanawake kibao humo ndani. Kwa hiyo akamwambia uso usio wazi na uvae juba, tena fatwa ikatoka ya juba, tena juba jeusi, joto la Dar es Salaam, mazingira anaooshea vyombo, umeona. Kwa hiyo yule mwanamke akawa anajaribu kutii, lakini alishindwa. Akienda sokoni kakatazwa asiongee na muuza nyanya zaidi ya kumwambia uliza bei gani, umeona? Sijui mambo yale mazungumzo mengine, niongeze nyanya, niongeze kitu, mbona umenipunja, stori zingine asifanye. Aulize bei tu, bei gani kadha, basi atoe pesa. Baada ya hapo yani asiendeleze mazungumzo na muuzaji, umeona? Lakini ile mambo si unajua watu wakienda sokoni huwa anaweza katika kuongezwa akaongezwa kidogo, akahitaji aongezewe zaidi, bwana niongezee, bwana mbona unipunja, bwana mbona unaweka kinyanya kidogo tu, hebu ongeza niwekee hapa. Yani kuna hicho kitu. Sasa yeye akamkataza asifanye kitu kama hicho, na akifanya kitu kama hicho watashindwana. Kwa kweli hawakuishia hapo. Salamu mule ndani, kusalimiana na wanaume akakatazwa. Yani ametoka hivi, mwanaume kamsalimia salamu alaikum, si jirani yake asijibu, umeona? Au amemsalimia salamu ya Kiswahili za asubuhi asijibu, wala yeye asisalimie. Yule bwana waambiwa, yule mwanamke ilifikia hatua ndoa ilimshinda. Alivyoona ameshindwa ile ndoa, mwanamke alitoka kwenye ndoa na jamaa aliridhika Kuachana na mkewe akidhani eti yupo kwenye imani ya hali ya juu ambayo imani sahihi. Kumbe ukitazama kidini, hiyo sio imani ya Kiislamu. Kielimu amefanya makosa makubwa sana, na hao waliomfundisha wamekosea. Ndio haya niliyoyasema, kuto kuizingatia hii kanuni. Wenyewe fatwa wanakuta kwenye vitabu, mashekhe wa Saudia wametoa fatwa hiyo, au mashekhe wa Yemen wametoa fatwa hiyo, mwanamke hataki kuonekana, mwanamke hataki kuongea na mwanaume. Na kweli ukienda Saudi Arabia wamejipanga sana wale mabwana, ni ngumu sana kukutana tu na mwanamke hivi semesha au umsemesha, ni ngumu sana. Ile Saudi Arabia ni wanajitahidi katika baadhi ya mambo ya dini kuyafanyia kazi, likiwemo hilo, na Yemen pia. Na pia wakati mwingine sio dini bali ni utamaduni wao wamejijengea hivyo, japokuwa unafanana na dini, ila ni utamaduni, kwa sababu ukija kidini, dini haikatazi mwanaume una shida umsemeshe mwanamke, haikatazi dini, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo wao ni utamaduni waliojiwekea, na utamaduni wao umeendana na mazingira yao. Sasa Sheikh wa kule akiulizwa fatwa kuhusu mwanaume kuongea na mwanamke, atatoa kwamba haifai ili aendelee kulinda ule utamaduni.
Unasikiliza KhayratTV Show.
Sheikh wa Saudi Arabia, Sheikh wa Yemen akiulizwa swali kuongea na mwanamke, atajibu kwamba haifai, akimaanisha kulinda nini ile mila. Lakini shekhe huyo huyo kama ni msomi kweli, kanuni hizi anazijua, akienda nchi zingine akaulizwa swali hilo hilo, nchi za Ulaya, za Amerika, Afrika, ambazo swala la kuongea mwanaume na mwanamke ni kitu cha kawaida, atabadilisha fatwa, atasema inaruhusiwa, lakini mchungeni mipaka. Ila kwa Saudia hawezi kusema maneno hayo, atakataa moja kwa moja. Kwa hiyo akija Afrika akisema yaruhusiwa, lakini chungeni mipaka, ukiitazama fatwa yake ni sahihi kwamba hakuna uharamu wa kuongea mwanaume na mwanamke, uhalali upo, lakini chungeni mipaka. Ni kweli tunatakiwa tuchunge mipaka katika dini. Kwa hiyo nilikuwa napenda mashehe na Waislamu wafahamu kwamba fatwa huwa zabadilika
Unasikiliza KhayratTV Show.
Hapa tunaweza kutumia mifano ambayo iko hai, shekhe. Kwa mfano, mwanamke anapokuwa mgonjwa, amepatwa na maradhi au anataka kujifungua kwa namna moja au nyingine, anahitaji kutibiwa na mwanamke mwenzake, lakini kuna ile hali ya dharura ambayo haiwezi kuzuilika. Mfano, umeenda umeisha kuwa tayari katika hali ya kujifungua, harakati zote za kujifungua zinafahamika, labda imetokea emergency, mtoto amekataa kutoka au mambo mengine ambayo yanaweza kutokea ya kidharura. Hapa wanawake wenzako au wale madokta wenzako, ujuzi umewaishia, na ambaye anastahiki au ambaye ni mjuzi katika nyakati hiyo au ambaye yuko available katika wakati huo ni dokta mwanaume. Haina haja, ile sheria itavunjika, inabidi uweze kuokolewa na uweze kusaidiwa katika hilo. Lakini pia mathalani upo jangwani, umeishiwa na akiba ya vyakula, maji, maandalizi yote ambayo ulikuwa umeandaa ya vyakula, maji, vinywaji, umeishiwa vyote. Sheria ya kutotumia kilevi au ya kutokula chakula haramu inavunjika na kuja kauli ya ule kile kiliopo mbele yako. Maana yake chochote ambacho kinaweza kuiokoa nafsi yako katika wakati huo.
kabisa, yani ipo hivi. Na mwanachuoni akibadilisha fatwa huwa haina maana kwamba eti ile ya kule alikosea, basi sasa hivi ndio amezungumza usahihi, karekebisha. Hapana, kila fatwa itabaki kufanya kazi maeneo yake, na pia fatwa inabadilika kwa mtu na mtu. Wewe hapo unaweza ukaharamishiwa kitu, lakini mimi nikahalalishiwa kitu hicho hicho kimoja. Hii kanuni ni kanuni muhimu sana ambayo inatakiwa watu waifahamu, wasiwe na fikra ya kukariri. Yeye akisikia tu mwanachuoni fulani amesema kitu fulani hakifai, basi yeye alazimishe dunia nzima waone. Hapana.
Unasikiliza KhayratTV Show.
Unaona swala la kusuka, hakuna andiko ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema kusuka ni sifa ya wanawake tu na wanaume sifa yao ni kunyoa au kutokusuka. Hapana, hii nayo inaendana sasa na mila za watu. Hadithi ya Mtume inayosema amelaaniwa mwanaume anayejifananisha na wanawake na amelaaniwa mwanamke anayejifananisha na wanaume, hii akisuka mtu usiwahi kumhukumu kwamba anafanya ujinga sana, unaona kasuka bwana. Hapana. Lakini kumbe kuna nchi au kuna maeneo wanaume imezoeleka wao kusuka. Mwanaume akisuka ni kitu cha kawaida. Nitakupa mfano. Unaona Masai, hawa Masai mwanaume ndio msukaji sana, mwanamke unakuta kipara, mwanaume anasuka, mwanamke kipara. Kwa hiyo huwezi Mmasai amesilimu Mmasai umwambie bwana sasa kuanzia leo umesilimu sio unasuka. Mimi sijui, labda kama kuna mtu analifahamu hili atanikumbusha. Mimi ninavyofahamu hakuna andiko lililoamrisha lililo Fungamanisha sifa ya usukaji kwamba usukaji ni wa mwanamke tu, mwanaume haruhusiwi.
Unasikiliza KhayratTV Show.
Katika kumbukumbu yangu, kama nipo sahihi, kuna riwaya moja inayosema hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufunga mifungo minne, ingawaje haijabainishwa ilikuwa ni ya namna gani, lakini pia sijui kama hii riwaya ni sahihi. Hivyo hivyo riwaya nyingine inasema alikuwa na nywele ndefu zilizokuwa zikifika mabegani na wakati mwingine alikuwa akizifunga kwa nyuma, yani ponytail. Hii mimi ilinipa shauku ya kutokata nywele za mwanangu kwa mara ya pili na kuziacha, na kuna wakati mwingine huwa namsuka.
Ni wa kiume?
Ndio.
Huko kwenu Amerika hatujui. Kwa nini utaratibu wenu huko kama inaruhusiwa hivyo, yani kitu cha kawaida, hamna shida.
Naam, basi sina budi ya kuweza kukushukuru wewe msikilizaji ambaye umeweza kutusikiliza mwanzo mpaka hivi sasa tumeweza kufikia tamati. Sheikh Abdul Sattar Hassan ameweza kuwa nasi na kuweza kuichambua vyema mada yetu kama ilivyo. Dakika hizi nadhani si haba, na pia umeweza kuelewa pointi zake kuu ambazo ameweza kuzitumia na vigezo au mifano ambayo iko hai ambayo ameweza kuitoa wazi kabisa. Kwa hiyo sheria hubadilika kulingana na wakati, lakini pia ameweza kuzungumzia masuala ya makabila, mila, desturi za watu na vitu kama hivyo. Elimu ni pana, huenda sisi tumekosea, basi pale tulipokosea Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe, na pale tulipopatia si kwa ujuzi wetu bali ni kwa ujuzi wake Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa ufahamu huo. Nikutakia siku iliyokuwa njema na yenye baraka tele. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa matayarisho ya kipindi kijacho. Sina budi ya kusema masalama.